Amesisitiza hataruhusu idara yoyote ya serikali kulemaza shughuli za maendeleo nchini. Akizindua ujenzi wa nyumba nafuu Laikipia, Rais Ruto amezidi kuvamia idara ya mahakama akiilaumu kwa kiwango kikubwa cha ufisadi. Rais sasa ameapa kufanya kila awezalo kuangamiza ufisadi huo bila kutishika, huku akitaja wanaopinga mradi wa nyumba nafuu kupitia kesi mahakamani kama wabinafsi wakubwa wasiotaka taifa lipige hatua kimaendeleo. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati na taarifa hii kwa kina.
Kaunti ya Laikipia Mashariki imekuwa ya hivi karibuni kunufaika na mradi wa nyumba za bei nafuu. Hii leo Rais William Ruto akifika hapa kuzindua rasmi mradi huo ambao unalenga kuwafidia mamia ya wakazi wa kipato cha chini kupata makazi bora. Na kwa mara nyingine Rais William Ruto ameendeleza vita dhidi ya mahakama, akisisitiza idara hiyo imekumbwa na ufisadi wa juu unaoathiri uamuzi wake.
Nani ajui hapa kuna ufisadi inaendelea mahakamani? Sijui kama tunaelewana. Nimesema ufisadi anywhere. Ufisadi in the executive, ufisadi kule kwenye legislature, ufisadi kule kwenye mahakama, lazima tupigane nayo. We are going to deal with vested interest that is sabotaging our progress, and we are going to eliminate corruption, whether it is in the judiciary, whether it is in the executive or in the legislature.
Shutuma za rais zikielekezwa vilevile kwa viongozi mashuhuri hapa nchini wanaopinga mradi wa nyumba nafuu kupitia kesi za mara kwa mara mahakamani, Rais William Ruto akiwataja wabinafsi na wanafiki.
Nyinyi ambao mnataka kuzuia hawa vijana ya watu wengine wapate ajira hapa, ambao mnataka kuzuia mambo ya housing, nyinyi hamujawahi kulala njaa hata siku moja, hamujui. Nyinyi hamujawahi kutembea barabarani mkapiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta kazi, hamujui. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi hamujui umaskini ni kitu gani. Mnaendesha gari kubwa, mnaenda kununua wakili, mnaenda kuhongana kotini kusimamisha hii mradi.
Kiongozi wa taifa amesisitiza kamwe hatatishika, akiahidi kukabiliana na wale wanaofanya ufisadi, huku akisema wanaopinga miradi yake atakabiliana nao bila ya huruma.
Mambo ya uongozi, sisi tuko tayari, na mimi niko tayari kutoa uongozi ambayo itapeleka Kenya mbele, na niko tayari tena, namba ya pili, kupigana na wafisadi na wakora na matapeli. Hawa watu wote ambao wamezoea kwenda kotini, zuia hii, enda kotini, zuia hii, na wanazuia kwa mambo ya ubinafsi. Unajua kuna watu wanataka kuwa wenyewe ndio wanajenga nyumba, wanapanga watu walipe rent. Ndio wametupeleka kotini, wanasema ati tukijenga hii nyumba ati wale watu wa kulipa rent watakosekana kwa sababu watu watakuja kuishi hapa walipe nyumba ikue yake. Sasa wewe, kwani wewe umeundwa kulipa rent kwa nyumba ya mtu?
Kariuki Nduati, Look Up TV, Nairobi.
Naam, tukisalia kwenye